Kalonzo na Riggy G na Eugene Wamalwa, kitendo kama hicho kilifanyika tena. Walitupiga, wakaleta maaskari na bunduki na wamevaa nguo za goons, wakipiga magari zetu risasi, wakichoma matairi na askari wanaangalia. Tunataka kusema kwamba huu utawala wa William Ruto umeregesha Kenya nyuma sana. Hii sio Kenya ambayo tulipigania. Kama uelewani na mtu kisiasa, kiideolojia, turuhusu demokrasia ifanye kazi. Hii ndio ile serikali ambaye imekuwa ikiua watoto wetu kwa sababu ya kuandika vitu kwa mtandao. Ati ukiandika kitu kwa WhatsApp ambaye elewani na William Ruto, wanatuma maaskari na majambazi usiku, wana abduct watoto wetu, wanawanyonga, wanaweka kwa gunia, wanawatupa. Yule kijana alikuwa anauza mask kule Nairobi, kuuza mask, unapiga huyo kijana risasi.
Mezima. Haiwezi enda live. Kwani?
Yule mtoto anaitwa Bridget pale Kiambu, yeye alikuwa anaona cartoon kwa nyumba, polisi anapiga risasi ndani ya nyumba inampiga.
Acha usiingie, usiingie, usiingie. Unajua live itakuwa ngumu. Wacha icharge charge.
William Ruto, how many people must you kill to retain presidency?
Tutaingia nayo kwa rally.
Inafaa uue wangapi ndio tujue nyinyi mmekubaliana, wewe Musalia Mudavadi, Wetangula mmekubaliana, we must get a target of 10,000 people ndio muendelee kwa uongozi. Tuwapatie hao watu 10,000, mimi nikiwemo na wengine, mumalizane na sisi, nchi ibaki na amani. Watu hawezi ishi na uoga. Nimesikia Mheshimiwa Musalia amekuwa leo hapa Malava, anasema kwamba ati wewe Matiang'i, nyinyi wakati yenyu si pia mili zilipatikana River Yala. You cannot justify a wrong with a wrong. Musalia, wewe nakujua kama mwana wa Ana, pia umeingia kwa maneno ya mauaji. Ati mwana wa Ana. Sasa saa hii unasema ati pia nyinyi Matiang'i wakati wenyu si pia tulipata mili ya vijana katika River Yala. Mimi ningependa kuambia Musalia kwamba there is a common denominator between the last regime and this regime. In the last regime, when bodies were being found in River Yala, William Ruto was the deputy president. In this regime, when young people are being killed day and night, William Ruto is the president. So the common denominator is William Ruto. Sasa wewe Musalia, jibu iko na huyo mtu wako ambaye uko naye. Alafu mnakuja kanisa, mnaua Monday, Tuesday, Wednesday, Saturday mnaosha damu, mnaosha mkono. Sunday mnakuja kwa kanisa. Msangalile, Bwana Yesu asifiwe. Ile moto itawachoma kule kwa shetani. Kuni yake bado inakaushwa kule. That is bad. Sasa hapa Malava sisi hatutakaa chonjo. Sisi tumesema we shall not be intimidated. Siku ya kura tumepanga. Nasikia wametoa watu Kibra. Yule PS Raymond Omolo anatumia kijana mmoja pale kwa Ministry of Interior anaitwa Shida. Shida amechukua vijana pale Kibra, pale Kariobangi, pale Mathare, wamewaleta ati wanataka kuleta fujo sababu washajua wamepoteza kura, ati ndio wamama wasitoke kupiga kura, ndio wazee wasitoke kupiga kura. We want to tell the government, sisi hatutakaa ati mtuletee watu wa Kibra wakuja watupange hapa Malava. Sisi tutajitetea, tutakaa ngumu, sababu sheria haikuundiwa opposition peke yake. Kama nyinyi mtaflout sheria, pia sisi tutaflout hiyo sheria, alafu ndio tukutane pale mbele. We shall not allow visitors wakuje hapa Malava siku ya kura. So kama wewe sio mtu wa Malava, tukutane na wewe kwa barabara mpaka utoe kitambulisho, si ndio? Mpaka utoe nini? Kila mtu atembee na kitambulisho yake. Farouk Kibet, watu umeleta kutoka hapa Uasin Gishu, Umeweka kwa mlima hapa kwa Basali nyuma, tutajua kweli pia Waluhya walizaliwa. Sisi tuko tayari kuweka maisha yetu mbele hiyo siku, hatutalala vijana, hakuna kulala hiyo siku. Pia sisi tumeunda jeshi yetu, vile mnasema mmeunda jeshi yenu, hapa Malava tumeunda jeshi yetu, na mimi ndio komanda, takuwa mbele. Vile komanda wenyu ni Faruk na Ruto, mimi ndio komanda ya vijana ya Malava kulinda heshima ya mtu Mluhya. Mumenipatia nguvu. Na pia Father uniombee, nahitaji maombi yako kwa hiyo kazi. Sitaenda tu hivyo. So ningependa kuita Mheshimiwa Eugene Wamalwa.